Kwani walioolewa wana shida gani jamani? Maana kuolewa wameona kama vile wamepatia maisha. Nilienda kumtembelea shoga yangu Funzo, maana tangu aolewe sijawahi kuonana naye. Kila siku anajifanya yuko bize. Nikimpigia simu nataka kuja kukuona udugu, ananikwepa. Kumbe mwenzake ramani zote ninazo. Kuna siku nikamfanyia surprise, yani pap, nipo mlangoni kwake. Nikagonga mlango, nikasikia tu ingia. Hakujua ni nani anayegonga. Nikakuta shoga kakaa chini, mume wake anamfumua nywele. Nikajisemea lo, kuisha, kwa sababu namfahamu shoga yangu kwa kuroga. Hey, mimi maisha yangu yote sijawahi kufumuliwa nywele na mwanaume. Sijawahi kuona mwanaume akae kumfumua mtu nywele. Kweli? Uliona wapi?
Oh my goodness!
Hata walivyoniona hawakuacha kuendelea kufumuana nywele. Basi kama mnavyojua ndugu zangu, ukifika sehemu ugenini lazima upepese pepese macho. Kumbe shoga yangu alikuwa hataki niende kwake, hana hata TV. Yaani ile TV inchi 19 hana. Kochi wanazo zile kochi za kizamani ndo wanazitumia mpaka sasa. Jamani, kidogo nilitamani nicheke ila nikavunga. Basi nikakaa mpaka walipomaliza kufumuana nywele. Shoga ndo akaingia jikoni kuanza kupika. Hapo kanuna nakwambia hana furaha hata kidogo. Yaani hajaridhika mimi kwenda. Sasa giza likawa limeingia. Shemeji akaniomba akasema, ulale tu utaondoka kesho, kutembea usiku sio vizuri. Ila shoga yangu alikuwa tayari niondoke, sio kulala kwake. Nyie ushoga kazi. He. Sasa mida ya saa 2 akaenda nje kuanua nguo. Nikaona hii nafasi ndo nzuri ya kumwomba shemeji yangu namba.
What?
Maana angekuwepo hapo angezidi kununa. Sababu huwa apendagi niwe na namba za mabwana zake. Yaani bwana tu hataki, sembuse mume. Basi shemu hana noma, akanipa namba, nikampigia akapata namba yangu. Nikalala zangu asubuhi siku ya pili nikaondoka kwetu. Nilipofika nyumbani nikamtumia shemeji message nikamwambia nimefika salama, akasema sawa. Sasa shemu ndo akawa rafiki yangu kuliko shoga yangu. Tulikuwa tunaendelea kuwasiliana kila siku. Kuna siku nikaona ujumbe tofauti kidogo kutoka kwa shemeji. Akisema mambo mpenzi wangu, wakati sio kawaida yake. Nikasema ehe, wanaume kama kawaida yao. Akatuma meseji nyingine, oh, nimekumisi, mbona hauji kututembelea tena? Nikamjibu nitakuja tu shemu. Akaniomba niende weekend kama nilivyoenda siku ile. Maana siku ile ilivyoenda ilikuwa Jumapili.